Mmekuja kieli au kishari?
Hizi ndio tunapokea watoto wana makosa. Hivi wanawake wanaotesa watoto kama bado wapo kweli mtaani huko?
Eh?
Watoto wao baba yao kaoa mwanamke, watoto wapote. Tunaondoka sasa hivi, tunaondoka nao sasa hivi.
Ah, ili sio la kulilazia damu.
Mpige simu topeleni.
Eh?
Mpige simu topeleni, siwezi kuongea, siwezi kuongea.
Ni watoto mnanyanyasika.
Wananyanyasika tena.
Hampewi kula wala nini?
Watoto ni miezi miwili wanakula ugali tu, miezi miwili ugali tu.
Ah.
Na huyu mume wake lazima tumkute, mpigie simu topeleni.
Bosi, huyu mwanamke sio kumwacha. Huyu tunamchamba mpaka tuachuruzika ubongo.
Wakiamu kuna mtume. Ukishakuongea naye hapo.
Matopeledi, kusanyeni kikosi sasa hivi. Tukutane nje, njoeni tukutane nje. Kuna balaa, kuna shindi, tunataka tukafunge mtaa sasa hivi. Ndio, mwambieni hadi yeye, ndio. Sawa. Uko tayari bosi?
Uko tayari?
Mpaka bosi kalia.
Tutokeni.
Nyanyukeni. Nyanyukeni. Anaitafuta vita, anajipanga.
Ananiliza, ananiliza.
Wako mliza bosi.
Zahra, vipi, kulikoni?
Yaani kuna muda sijielewi kabisa Sabina. Yaani najiona kama mchawi.
Kwa nini?
Yaani mara nasikia mapaka analia, mara nasikia wadudu wanaongea. Kila kitu anachokifanya nasikia.
Nitakuwa umeanza kuchanganyika.
Hapana. Sikia. Sikia. Ina maana wewe husikii?
Sawa, hata mimi pia nasikia.
Sasa au ndio mwisho wa dunia?
Zahra, ni watu wachache tu waliobarikiwa na Mungu ndio wanaweza kusikia. Sio kila mtu anaweza kusikia.
Kwa hiyo ina maana mimi na wewe tumebarikiwa?
Pengine labda kuna wengine.
Vipi? Na wewe pia unasikia?
Wewe nini? Hebu endelea kusoma.
Kina kina nani? Wewe mlikuwa wapi muda wote? Nilikuwa nakusakeni mwoshe vyombo mpika na leo amri ni washenzi nyinyi. Amri leo.
Nimeamini anapeleka kweli.
Hivi una uchungu kweli wewe?
Uchungu ndo nini?
Eh?
Ndio nini uchungu?
Hivi wewe mama ulofunga kanga kama nyani ana uchungu wa mtoto. Hivi kweli wewe una akili?
Akili ninayo. Mnakuja majumbani kwa watu mnasema watu wana akili, yeye vipi?
Habari gani?
Usilie, usilie. Unaangusha hivyo mwanamke umezaa umezaliwa. Kwa taarifa yako sikiza nikwambie, funza akifa.
Ndio vyote.
Funza akifa atoki funza anakauka. Binadamu akifa ndo anatoka funza. Wewe unaweza kumtikisa mtoto mwanamke mwenzio wewe? Unaweza kumtikisa kama ya ibovu? Eh? Kwa imani yako.
Naweza na
Shika damu yako. Wewe unanijua vizuri mimi? Au unanisikia?
Nakujua vizuri sana.
Unanijua mimi? Sasa nisikize nikwambie, kama ulikuwa umeyakanyaga hapo ndo umeyatimba. Naomba unisikize vizuri haya.
Anamjaza mtoto, anamjaza mtoto.
Unataka kumtikisa mwanamke mwenzio? Mtoto huyu mdogo darasa la 4, mama yake kafa. Wewe ungelelewa hivyo? Wewe umezaa.
Nimezaa kidogo, nimezaa.
Umezaa umekunja wewe. Wewe umezaa wewe. Wewe umeweka kama kamasi.
Kwani nyie mmetumwa?
Ndio maana tumetumwa ndo katufuata.
Nyie mmetumwa?
Ndo katufuata. Sasa tukwambie mtoto wewe, kwa taarifa yako. Hizi mali za babake huyu. Wewe kama umezana mwanao tunawapa sumu ya pweza wote mnakufa, mtoto nabaki anachukua mali yake. Upo?
Tupe ashwago kabisa.
Sio ashwago ndo nakwambia kabisa ndo unakufa. Nini?
Kwanza kitendo cha kunijibia bosi wangu we mama wewe. Mimi na mikovu mwili mzima kwa ajili ya kupigana. Wewe unanijua hao.
Kwa hiyo
Umenielewa mama wewe? Wewe mama mkorogo lokushinda umetia midimu na michumvi ukakogozoka. Mama
tena mimi mwenyewe niko vizuri.
Tafadhali bibi, usio tumekukalia kimya kwa sababu sio pumbavu. Hatukuogopi. Sisi tumesajiliwa kikundi cha kutandika. Umesikia mwenye uso mdogo kama Plitoni. Wewe wewe sisi tupo kikazi mjini, hataja kushanga shanga ngedere hapa.
Mtandike nani? Mtandike nani?
Usitupotezee muda mama.
Kutoka
Kaa kwa kutulia wewe. Sisi tunaheshimu malengo ya kwenda mbele za haki.
mtoto anajua huyo.
Shit.
We mama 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 ni mama.
Piga bichwa mimi.
We mama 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 ni mama.
Mama
Usimtese mwana naye kazaliwa, kazaliwa na mama. Wewe hujazaa. Sasa kama umezaa kwa nini unamnyanyasa mwenzio? Eh? Kwa nini unamnyanyasa mtoto wa mwenzio?
Kweli jamani, naombeni mnisamehe.
Tukusamee umesimama hivyo hivyo. Hivi mwanamke una akili wewe?
Nisameheni naomba nisameheni jamani.
Kirahisi tu.
Angalia na mpenzi wake huyu komando huyu. Komando komando komando.
Komando, komando, komando.
Huyu ndio mama komando. Ananyanyasa watoto wa watu. Huyu ndio mama komando. Komando komando komando. Huyu ndio mama komando.
Sio mkaba.
Ukae naye vizuri. Dada yake tumemwacha kwa mamake mkubwa, anakuogopa wewe mwenye sura kama sumu ya matikiti. Upo? Ujirekebishe. Sio unanyanyasa mtoto kazaliwa huyu. Kwa nini unataka ukafanya mtoto aanze kuwa muni huyu? Unataka vute bangi umri sio wake?
Sasa
Unataka vute unga sio wake? Tuongeze watoto wa mitaani kwa sababu yako wewe. Wewe nani? Wewe hujazaliwa. Wewe umewekwa kama kamasi. Ungefanywa wewe ungekuwa. Umesoma mpaka na ngapi? Sasa huyu ni darasani au matatu utasoma wewe? Sura kango ya futi.
We mama we, we mama we jeuri. Sasa ule na sisi ndio viburu. Mkwaju family viburi. Nyo. Sura kama la milooza.
Mkumbatie huko mwanao.
Ngoja kabla hajamkumbatia nimpe yangu ya mwisho. Na chunusi zako kachujio. Umesimama kwa hapo hivyo umepaka makeup lakini kama umeezekwa tu. Ah, na chunusi zako kachujio. Haya, muombe msamaha mwanao.
Nisamehe mwanangu. Nisamehe, nimekosa.
Komando we.
Tena.
kipenzi wewe.
Mama ni mama. Sawa eh? Mwanamke yoyote duniani mama ni mama.
Nani kama mama?
Na umheshimu mtoto.
Upo? Watu wamekaa wametengeneza siku ya kina mama duniani. Wewe utakuwa mama, utakuwa adui.
Huyu adui bosi.
Wewe utakuwa mama, utakuwa adui. Unaonekana mtoto mzuri, umejaladiwa vizuri, lakini roho yako jinsi ilivyo, umekuwa na roho nyeusi kama betu la National.
Tofauti.
Huyu utakuwa mamake Selemani huyu.
Sere.
Achana naye.
Mama huyu hapa, dada ule pale, hawaelewani.
Roho zao mbaya, mama huyu hapa, mtoto huyu hapa, hawaelewani.
Mama huyu.
Lo zao mbaya.
Oh, mama huyu hapa, mtoto huyu hapa, hawaelewani.
Lo zao mbaya.
Oh, yawa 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 yawa. Oh, mama huyu hapa, mtoto huyu hapa, hawaelewani. Oh, mama huyu hapa, mtoto huyu hapa, hawaelewani. Oh, mama huyu hapa, mtoto huyu hapa, hawaelewani.
Nani?
Mjukuu wangu, unajua saizi saa ngapi? Rudi ndani saizi. Saizi time kubwa. Saizi si time za kutazama nje. Mjukuu wangu, kuna hatari nje, usiangalie nje saizi. Umesikia kwani kitu gani? Hebu rudi ndani, rudi ndani. Siku hizi mtaani kwetu pameharibika.
Lakini bibi, iko kishindo kiko maeneo haya.
Ah, hakikuhusu wewe, nyamaza kimya.
Bibi sikia, huyu mtu yuko hapa.
Nani?
Hebu.
Naita mwizi. Mwizi!
Usite mwizi, usite mwizi mke wangu. Ni mimi Kadiri.
Nimekuona wapi vile? Nahisi kama nimekuona pahala.
Ni hapa au labda kwenye harusi.
Basi karibu ndani, karibu ndani.
Haya, sawa.
Kadil, unafuata nini hapa saizi?
Nimekumisi, kwa hiyo nikaona nikufuate.
Wewe tangia lini ukanimisi mimi?
Yaani tunakuwa siku zote nyumbani maugomvi kila siku. Na leo kwenyewe nimekuja hata siku haijaisha tayari umeshajileta.
Kwa hiyo kukumisi mimi tatizo. Ina maana wewe hujanimisi? Niambie basi hujanimisi.
Mimi nimekumiss lakini umeniuzi.
Sasa je?
Sasa mbona niambie?
Ulikuwa wapi? Nimekuuliza ulikuwa wapi?
Mbona unauliza maswali ya kitoto? Wewe ni nani mpaka ujue mimi nilipokuwa?
Kadiri siku zinavyozidi kwenda, unazidi kuota mapembe na kunipanda kichwani, si ndio?
Gwamaka, mimi sio mpenzi wako. Kwa hiyo sina nafasi ya kuomba ruksa kwako kwa chochote na kwa popote pale ninapokwenda.
Mimi ni mpenzi wako, utake usitake.
Hey, sikupendi. Sikupendi Gwamaka. Nampenda mwanaume mmoja tu, Nasoro peke yake.
Flora. Flora.
Basi tutaonana kesho kwa ajili ya mazoezi mengine eh? Yeah, tumeishia hapa kwa leo. Okay. Haya, asante. Oh, Zawadi. Karibuni.
Asante.
Karibuni, karibuni.
Marahaba, ujambo?
Shikamoo.
Marahaba, ujambo? Karibuni.
Asante.
Kama nilivyokueleza dadangu, huyu ni rafiki yangu BFF wangu, anaitwa Fadhila.
Oh.
Ehe, anapenda sana kuimba. Kwa hiyo nikamwambia usijali, yupo dada yangu ambaye ni mwalimu mzuri sana wa kuimba. Ndio maana nikaona leo nimlete kwako ili umfundishe kuimba. Lakini na mimi pia nitakuwa naye kwa ajili ya kumsupport.
Mimi nimekuelewa mdogo wangu, lakini kama nilivyokuambia sasa hivi nimebana sana na vipindi hapa chuoni. Sasa sijui itakuwaje.
Dasiti, please. Tunaomba sana msaada wako. Tusaidie. Rafiki yangu ana uhitaji sana wa kujua kuimba. Tunaomba.
Ngoja niangalie, labda ninaweza nikawa namfundisha wakati nikiwa nimetoka chuoni baada ya kazi, au anaweza akawa anakuja hapa kwenye mazoezi ya kuimba kwenye bendi yangu. Naweza nikamfundishia huko.
Oh, BFF. Dasiti, asante sana.
Haina shida.
Yaani sijui nitakulipa nini.
Usijali, usijali, utajua kuimba.
Dadangu asante mno. Asante sana, nashukuru.
Hii ya nini tena?
Hii ni kwa ajili ya malipo ya awali.
Ya malipo ya awali.
Malipo ya awali sawa. Basi haina shida. Anaweza kuanza mazoezi hata kuanzia leo.
Anaweza kuanza leo?
Naweza nikaanza kumfundisha.
Tunashukuru.
Haina shida.
Acha kusaidia wewe vipi?
Bibi, wala usichukie, tutakuja siku nyingine.
Karibuni tena wajukuu zangu jamani, hapa ni kwenu, karibuni muda wowote. Usisahau kuja na kufuata ushauri wangu.
Sawa.
Haya bibi, kwa heri.
Karibuni jamani, nakupendeni, karibuni.
Haya, twende.
Sasa upite.
Pita wewe.
Pita basi.
Hii kupita pia unashindana, hebu twende.
Kibonge, pita.
Hebu pita.
Pita bana.
Yaani sijategemea kama ungeweza kuperform vile.
Yaani shoga yangu tumewapita mpaka wale.
Maana tumepambana. Mimi kuna muda miguuni kwa naona kabisa inaishiwa nguvu, lakini nikasema hapa ni pambana. Kama wengine. Unajua kuna mtu mwingine kucheza hajui, lakini kama kitu unania nacho unajikuta unaweza. Si umeona tulivyowakimbiza wale wote walikuwa wanatuangalia sisi, yani sisi.
Shoga yangu, kucheza tushajua, kuimba tushajua. Kilichobaki hapa ni kukaza tu buti.
Kwa kweli, lakini hebu angalia kwenye hiyo diary. Isije kama kuna kitu kingine cha kujifunza.
Hakuna kingine zaidi ya kucheza tu na kuimba.
Una uhakika? Jamani tumeweza.
Sabina, unaendeleaje?
Niko poa.
Mambo vipi?
Fresh.
Shwari. Jamani, naomba nimuibe kidogo. Samahani.
Sawa.
Nakuomba kidogo.
Yes. Baadaye utakuja kwenye tamasha jioni.
Yaani kwa bahati mbaya sitakuwepo.
Okay, please. Please naomba uje. Pia unaweza kuja na marafiki zako. Kadi nitaziacha mlangoni pale. Utaniambia tu wangapi. Please.
Nitafikiria.
Do it for me. Sawa.
Sawa, nitafikiria.
Okay. See you basi. Baadaye.
Ehe, Salama. Niambie nini kilichokurudisha kisiwani? Salama. Sinaongea na wewe?
Nimekuja kuwa ni msiba.
Salama, nakujua vizuri sana. Niambie tu ukweli. Kitu gani kilichokuleta tena kisiwani?
Una wasiwasi na mimi? Wewe kama mama bora ungepambania kipaji cha mtoto wako ili aweze kufika mbali huko. Ukitaka mambo yangu mimi kuyafuatilia yatakushinda. Mwisho wa siku utaanguka na pressure hapo ukafa bure. Mambo ya Ngoso mwachie Ngoso mwenyewe.
Salama. Mtu anayeuliza swali anataka ajibiwe. Nataka kujua kilichokuleta nyumbani kwangu.
Laiti kama wewe ungekuwa mama bora, ungepambania kipaji cha mtoto wako, na hizo akili zako za miaka 46 za kwenda na kurudi zinaingia na kutoka ungeziacha. Kila siku hutaki hutaki, maisha yamebadilika.
Salama! Mambo ya familia yangu hayakuhusu. Sawa? Hayo ni ya familia yangu mimi. Wewe hayakuhusu kabisa.
Laiti kama usingeshindwa na mtoto wako, ungepambania kipaji chake. Marehemu kakaangu angekuwepo Mzee Shamte, Zahara angefika mbali. Lakini akili zako wewe zinaweza upuuzi tu. Kipindi mbona bado hakijaisha?